Hebu Dani tuanzie hapo. Ona mchezo umeutazama mpaka hapa tulipofikia robo finali, timu zetu mbili zimeingia. Tuanzie hapo Dani.
Cha kwanza kabisa niseme ninazipongeza timu zote mbili, nazungumzia Simba pamoja na Yanga kwa kuweza kuingia kwenye hatua ya robo finali.
Okay. Sawa. Ndio.
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe tumeshaweka historia mbili.
Ndio. Ndio, okay.
Historia ya kwanza ilikuwa ni kuingiza timu mbili kwenye hatua ya group stage club bingwa kwa mara ya kwanza.
Okay.
Historia ya pili ni kuingiza timu mbili kwenye hatua ya robo finali.
Okay.
Nazungumzia Simba pamoja na Yanga.
Okay.
Katika historia ya soka Tanzania hatujawahi kufanya hivyo.
Sawa.
Lakini pia rekodi nyingine ni kwamba katika nchi zote Afrika ambazo zina timu, nikizungumzia Misri, South Africa, Congo, si Angola, timu pekee ambayo ama nchi pekee ambayo imeingiza timu mbili kwenye hatua ya robo finali ni Tanzania peke yao.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo umeona kwenye hiyo rekodi ambayo tunaingia mpya. Leo ama usiku wa kuamkia leo, kuna mchambuzi mmoja kutokea nchini Nigeria nilikuwa namsikiliza akasema kwamba mnaweza msifuatilie sana nchi ya Tanzania, lakini ni moja kati ya nchi ambazo zinakuwa vizuri sana kwenye masuala ya soka.
Okay.
Achilia mbali kushinda nyumbani, mpaka sasa hivi robo finali tunazungumza wana timu mbili. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuwakumbusha watu ya kwamba wajaribu pia kuifuatilia timu za Tanzania, yani Simba pamoja na Yanga, wazipe hofu pia kwenye hii michuano.
Okay. Na Yanga. Okay.
Sasa baada ya timu zetu mbili kuingia kwenye hizi hatua za robo finali, labda ni wajuze watu kitu ambacho hawakifahamu kwamba Simba na Yanga kwanza hawawezi kukutana kwenye hatua ya robo finali kabisa, kwa sababu taratibu za hii michezo ambao wanakutana kwenye hatua ya robo finali ni yule aliyomaliza group stage, yani wale waliomaliza namba 1 wanacheza na waliomaliza namba 2.
Okay. Kabisa. Okay. Ndio.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo Simba na Yanga wao wote wamemaliza namba 2 kwenye magrupu yao, kwa hiyo hawawezi kukutana.
Okay. Namba 2. Okay.
Isipokuwa timu ambazo zina advantage ya kukutana na timu zetu za Tanzania. Nikianza na upande wa Yanga.
Okay.
Yanga ana uwezekano kukutana kati ya hizi timu tatu, timu mojawapo.
Okay, ya kwanza.
Kuna Mamelodi Sundowns, sio umeelewa?
Okay.
Kuna Atletico Petro de Luanda, alafu kuna ASEC Mimosas.
Okay. ASEC Mimosas, okay.
Umeelewa?
Ndio.
Hizi ndio timu ambazo Yanga anaweza kukutana nazo kwenye hatua ya robo finali. Yaani panga pangua kwenye hizi timu tatu, Mamelodi Sundowns pamoja na Atletico Petro de Luanda na ASEC Mimosas.
Atletico de Luanda na ASEC. Okay.
Kwa upande wa Simba, yeye anaweza kukutana naye na timu tatu. Kuna Al Ahly, Mamelodi Sundowns pamoja na Atletico Petro de Luanda.
Okay.
Umeelewa draft ilivyokaa hiyo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tunasubiri kuona draw itakavyopangwa, ni nani na nani atakutana.
Ndio.
Lakini jambo ambalo pia watu wengi wananiuliza, oh, Yanga zinakutana na Al Ahly au Simba kutana na ASEC, watu waliotoka group moja hawawezi kukutana pia kwenye hatua ya robo finali.
Okay. Lazima kuwe na mchanganyiko.
Lazima kuwe na mchanganyiko. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunasema kwamba Tanzania imetuonyesha kwamba ni kiasi gani tumekuwa.
Okay.
Kutokana na haya matokeo ambayo nimekuambia hapa, ama kwenye hizo hatua tu ama kitendo cha kufika tu kwenye hatua ya robo finali, tayari kuna kitu pia ambacho kimepanda.
Okay.
Simba mpaka sasa hivi ambao tunazungumza kwenye ranking ya FIFA ya CAF wako nafasi ya 5, alama 39 baada ya kuingia robo finali.
Ya kafu. Nafasi ya 5. Okay. Okay.
Yanga wamepanda kutoka nafasi ya 20 na mpaka nafasi ya 12, wana pointi 31.
Okay.
Kwa Tanzania kwenye ile top 20 ama sisi tuna timu mbili.
Okay. Okay.
Tuna Simba, tuna Yanga.
Tuna Yanga. Okay.
Simba wako nafasi ya 5 wakiwa sawa sawa point na Atletico Petro de Luanda ambao wako nafasi ya 4 ambao wana 39.
Okay.
Kwa hiyo umeona jinsi ranking ambavyo imekaa hiyo draft. Kwa hiyo tunajivunia kwa hawa watu wawili, Simba pamoja na Yanga, kwa sababu wamepeperusha vyema bendera ya Tanzania na wanatuonyesha kwamba kumbe football ipo Tanzania.
Okay. Okay. Oh yeah. Na sio? Sawa, naomba umzungumzie kidogo tu Clatous Chota Chama, kidogo tu kwa mchezo ambao wa juzi.
Kuna swali moja pia kabla ya kuja kumzungumzia Chama in general, kuna swali moja ambalo pia nimekuwa nikiulizwa sana ya kwamba Pacome anafananishwa sana na Chama.
Yeah.
Sio maneno. Lakini nikamwambia, akanambia uwezo ukamfananisha Chama na Pacome. Nikamwambia kitu kimoja, rekebisha, tengua kauli yako.
Okay.
Sema hivi, Pacome Ndio tumfananishe na Chama, ila sio Chama tumfananishe na Pacome.
Chama tumfananishe mama yangu.
Sio, umenielewa?
Eh? Ikoje hiyo?
Yaani Pacome ndio mtu wa kufananishwa na Chama, kwa sababu Chama amesha tu prove kila kitu.
Okay. Hakuna kitu ambacho hajafanya.
Msimu zaidi wa 5 yuko Tanzania, amechukua kombe, amechukua si mfungaji bora, mchezaji bora, ameisaidia Simba kufika robo finali zote.
Zote nne.
Lakini ukija ukiangalia pia kwenye rekodi ya wachezaji ambao wamefanya vizuri kwa miaka hivi karibuni kwenye michuano ya klabu bingwa, Chama anashika nafasi ya 6.
Okay.
Kwenye wafungaji yuko nafasi ya 7, wafungaji bora wa muda wote wa michuano ya klabu bingwa yuko nafasi ya 7.
Ndio.
Sasa huyu mtu anamfananishaje na Pacome?
We.
Pacome ndio anaweza kufananishwa na Chama kwa sababu Pacome huu ndo msimu wake wa kwanza Tanzania.
Okay.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo bado hajatuprove vitu vingi kama alivyotuprove Chama. Chama kashaibeba Simba kwenye mabega yake mara nyingi mno.
Okay. Ndio.
Pacome amebeba Yanga kwenye mabega yake kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad 2. Sisemi kama michezo pita kufanya, vinazungumzia kuibeba timu mgongoni, kufanya maamuzi binafsi.
Wewe yani.
Kama ulivyoona Chama juzi kwenye mchezo dhidi ya wale Jwaneng Galaxy, kuna vitu alivifanyia maamuzi yake binafsi. Yaani kuna nyakati timu ilikuwa inataka, yani Chama alikuwa anaamua Simba wacheze vipi.
Yeah, yes.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Yaani yeye ndo alikuwa anataka Simba sasa hivi tunacheza mfumo huu. Simba sasa hivi tunataka tuende kasi. Simba anataka tucheze slow. Huyo ndio Chama. Kwa hiyo hapa Pacome atachukua muda kidogo kuja kumfananisha na Chama. Sio, umeelewa?
Okay, ndio.
Kwa hiyo ni kitendo cha hizi kauli tu, sio jambo gumu, ni kauli tu.
Kauli tu. Bwana, asante sana Super D kwa uchambuzi huo. Mimi nikutakie pia siku njema kaka.
Asante sana.
Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Nilikuwa na Super D kama kawaida, utakuwa pia unamsikia hapa na mara chache pia umekuwa ukimuona. Langu jina Ali Mshana, tukutane tena kwa wasaa mwingine. Asante pia kwa kukaa na sisi. Bye bye.